Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi? Kwa mara nyingine tena tunakutana katika chaneli yako ya Winner Media. Nimekusogezea leo hii makala kuhusiana na Ibrahim Traore. Najua wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Ibrahim Traore ni nani na ilikuwaje mpaka akawa rais kutoka kuwa askari wa jeshi la Burkina Faso na kuweza kupata uraisi. Sasa mimi nimekusogezea makala hii, utakwenda kujua undani wa kila kitu ambacho kinamuhusu Ibrahim Traore. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli yetu ya Winner Media, tunakusisitiza kuweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu wakati wote ambapo unapokuwa umeweza kusubscribe, kwani ukifanya hivyo unakuwa una uhakika wa kupata taarifa zetu kila mara ambapo zinajiri. Bana, karibu tuungane mwanzo mwisho kuitizama historia ya Ibrahim Traore ambaye kwa sasa ni moja kati ya viongozi ambao wanaonekana wana ushawishi mkubwa barani Afrika, akitajwa kama mkombozi wa Afrika. Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 Machi mwaka 1988. Ni afisa wa kijeshi wa Burkina Faso ambaye amekuwa kiongozi wa mpito wa nchi hiyo tangu mapinduzi ya Septemba 2022 yaliyoondoa madarakani rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba. Akiwa na umri wa miaka 36, Traore kwa sasa ni kiongozi wa pili mwenye umri mdogo zaidi duniani baada ya waziri mkuu wa Iceland Clinton ambaye ndiye rais mwenye umri mdogo zaidi na anayetumikia kwa sasa. Maisha ya udogo wa Traore, ambako sasa Ibrahim Traore alizaliwa Kela katika mkoa wa Mun tarehe 14 Machi mwaka 1988. Baada ya kupata elimu yake ya msingi huko Bondokuy, alihudhuria shule ya sekondari mjini Bobo ambako alijulikana kuwa mtulivu na mwenye kipaji kikubwa. Kuanzia mwaka 2006 alisomea jiolojia katika chuo kikuu cha Ouagadougou. Alikuwa mwanachama wa chama cha wanafunzi wa Islam pamoja na chama cha Kimaksi cha Association Nationale huko Burkina Faso. Katika chama hicho cha pili alipanda daraja hadi kuwa mjumbe na alijulikana kuwa kwa kutetea wenzake katika migogoro. Alihitimu kutoka chuo kikuu kwa heshima, unaona bana. Sasa kazi yake ya jeshi, alijiunga na jeshi la Burkina Faso mwaka 2009 na akihitimu kutoka chuo kikuu cha kijeshi cha Georges huko. Alipelekwa Morocco kwa mafunzo ya kupambana na ndege za adui kabla ya kuhamishiwa kwenye kikosi cha mguu katika mji wa Kaya kaskazini mwa Burkina Faso. Akipandishwa cheo kuwa luteni mnamo mwaka 2014, Traore alijiunga na MINUSMA, kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa kilichohusika katika vita ya Mali mnamo mwaka 2018, akitajwa kama mmoja wa wanajeshi wa MINUSMA waliodhihirisha ushujaa wakati wa mashambulizi makubwa ya waasi katika eneo la Timbuktu. Baadaye alirejea Burkina Faso ambako alishiriki katika operesheni dhidi ya ongezeko la uasi wa kijihadi. Traore alipigana huko Djibo katika operation ya Otapun ya mwaka 2019 pamoja na operation nyingine kadhaa za kupambana na waasi katika nchini kwao kaskazini. Alipandishwa cheo kuwa kapteni mwaka 2020. Baadaye Traore alidai kuwa alikata tamaa na uongozi wa nchi yake wakati huo, kwani aliona ukosefu mkubwa wa vifaa kwa wanajeshi wa Burkina Faso, huku wanasiasa wakigawa mabegi ya pesa kwa ajili ya hongo. Taratibu aligeuka kuwa msemaji wa wanajeshi walioko kaskazini waliokuwa wamechoshwa na serikali yao huko ambako ndio ilikuwaje mpaka Ibrahim Traore kuwa rais wa Burkina Faso. Traore alikuwa sehemu ya kundi la maafisa wa jeshi waliounga mkono mapinduzi ya Burkina Faso ya Januari 2022 na kuleta madarakani utawala wa kijeshi wa harakati za kizalendo ya ulinzi wa marekebisho. Kuanzia Machi mwaka 2022 alihudumu kama mkuu wa kikosi cha mizinga huko Kaya. Iwapo aliwahi kuwa sehemu ya kikosi maalum cha Cobra Kitengo cha kupambana ugaidi kilichoanzishwa mwaka 2019 bado ni suala mjadala kulingana na BBC. Al Jazeera alikuwa sehemu ya kikosi hicho kwa wakati fulani. Hata hivyo, jarida la AfriQ lilikuwa likiwahi kumhusisha kujiunga na Cobra. Wafuasi wengi wa mapinduzi ya Januari walivunjika moyo na utendaji wa Paul Henri ambaye ni kiongozi wa utawala wa kijeshi kutokana na kushindwa kwake kudhibiti uasi wa wanajaidi. Baadaye Traore alidai kuwa yeye na maafisa wengine walijaribu kumshawishi Damiba kuelekeza upya juhudi kwenye vita dhidi ya waasi, lakini hatimaye waliamua kumuondoa kwa sababu malengo yake yalikuwa yanapotoka kutoka yale waliokusudia. Kutoridhika na hali hiyo kulikuwa juu zaidi miongoni mwa maafisa wachanga waliokuwa wakipambana na waasi mstari wa mbele. Aidha, kulikuwa na ucheleweshaji wa malipo kwa wanajeshi wa Cobra. Wapanga njama walipozindua mapinduzi mnamo Septemba 30, Traore alikuwa bado na cheo cha kapteni. Operesheni hiyo ilifanyika kwa msaada wa kikosi cha Cobra. Mara baada ya mapinduzi, Traore alichaguliwa kuwa mkuu wa mpya wa harakati za kizalendo ya ulinzi wa marekebisho mnamo Oktoba 6. Alichukua pia nafasi ya urahisi wa Burkina Faso. Katika mambo ambayo Ibrahim Traore ameweza kuyapiga ama kuyapinga ni kurisi ukoloni, ambapo pokea salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Burkina Faso Kapteni Ibrahim Traore Mwamba amepiga marufuku mawigi yenye asili ya ukoloni wa Kiingereza na Kifaransa kwa majaji. Ameitaja kama hatua muhimu ya kuondoa urisi wa wakoloni kwenye mfumo wa mahakama nchini kwake. Kapteni Traore amesema kwamba aoni kama imeongeza nguvu kwenye mfumo wa mahakama bali inaendeleza utamaduni wa Waingereza na Wafaransa. Katika nchi za Afrika majaji wengi na mawakili bado wanavaa mawigi yenye asili ya ukoloni wa Uingereza. Nchi kama Ghana, Kenya, Nigeria, Malawi, Tanzania, Uganda, Zambia na Zimbabwe zimeendelea kutunza urithi wa kikoloni, ikikumbusha enzi ambazo bara hili lilitawaliwa. Mjadala kuhusu mavazi ya mawigi katika mfumo wa sheria. Mjadala wa matumizi ya mawigi miongoni mwa wanasheria unaibua masuala kama kulinda ulisi, ambapo inaelezwa mwamba Ibrahim Traore ameweza kupinga vikali kabisa. Anasema ya kwamba wanatuita bara maskini, lenye njaa, magonjwa na lenye watu tusiotaka kustaarabika, lakini tukiwaambia waondoke watu wache ukataa, ambapo amesema Kapteni Ibrahim Traore, kama kuua na kuwateka waandamanaji ni demokrasia, basi mimi sihitaji. Akiweza kuzungumzia kuhusiana na kinachoendelea kwenye nchi yake, akiweza kupingana na kile kinachoitwa ulinzi mzito wa Kapteni Ibrahim Traore. Kikosi chake cha ulinzi akijakaa kizembe, yajue mambo matano ili utoboe ukitaka kumfikia Kapteni Ibrahim Traore. Moja, analindwa na wanajeshi pekee. Kitu cha kwanza unachopaswa ukifahamu ni kwamba utofauti wa marais wengine ambao ulinzi wa rais unahusisha vikosi vya usalama, polisi na kadhalika, lakini Traore ni mwanaume wa jeshi ambaye analindwa na jeshi pekee ndio linalomlinda, huku akiweza kuongeza maafisa wengine wa jeshi ambao wanamlinda. Silaha hazifichwi, ziko hadharani. Tofauti na viongozi wengine ambao walinzi wao huficha silaha, wengine ndani ya suti, makoti kuficha uzito wa ulinzi uliopo kwa watu, lakini Captain Traore anaweka silaha hadharani kwamba lolote na liwe, yuko tayari. Hii hapa ni historia kwa ufupi kuhusiana na Ibrahim Traore. Nitakuletea makala nyingine kuhusiana na Ibrahim Traore. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama.